Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Tunawaletea tafsiri ya Kiswahili ya hotuba ya Ijumaa iliyotolewa na kiongozi wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya duniani Hadhrat Amirul Mu'minin Khalifatul Masihi wa tano ayadahullahu ta'ala binasrihi al-aziz, kiongozi wa Jumuiya ya Waislamu wa Ahmadiyya duniani mnamo tarehe 28 mwezi wa 12 mwaka 2018.
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
आज जिन बदरी सहाबा का मैं ज़िक्र करूँगा उनमें पहला नाम हज़रत अब्दुल्ला बिन अर्रबी अंसारी का है।
Masahaba wa Badri nitakaowataja leo hii, miongoni mwao jina la kwanza ni la Hadhrat Abdullah bin Arabi Ansari radhiallahu anhu. Hadhrat Abdullah bin Arabi Ansari alitokana na tawi la kabila la Khazraj liitwalo Abjar, na jina la mama yake lilikuwa ni Fatima binti Ammar. Alibahatika kushiriki vita vya Badri, Uhud pamoja na vita vya Mauta. Katika vita vya Mauta alibahatika kuuawa na kuwa shahidi. Sahaba wa pili ni Hadhrat Atiya binti Nuwaira radhiallahu anhu. Alishiriki katika vita vya Badri, na kumhusu hakuna taarifa nyingi zaidi ya hizi ya kwamba alishiriki katika vita vya Badri. Kisha yupo Hadhrat Sahal bin Qais radhiallahu anhu. Jina la mama yake lilikuwa ni Naila binti Salama na ni mshairi maarufu. Alikuwa binamu wa Hadhrat Kabu bin Malik, na Sahal alishiriki vita vya Badri na Uhudi. Katika vita vya Uhudi aliuawa akawa shahidi. Kila mwaka mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akienda kuyazuru makaburi ya mashahidi wa Uhudi. Kila alipokuwa akiingia kwenye mlima ule alikuwa akisema kwa sauti ya juu, salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. Hii ni aya ya 25 katika sura Ar-Ra'd, kwamba amani iwe juu yenu kwa sababu mlisubiri, basi ni neema iliyoje matokeo ya nyumba ya akhira. Baada ya kufariki kwa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam, Hadhrat Abu Bakr, Hadhrat Umar na Hadhrat Uthman radhiallahu anhum pia waliendeleza desturi hiyo. Kisha Hadhrat Muawiya alipokuwa akienda kuhiji au kufanya umra, basi alikuwa akiyazuru makaburi hayo ya mashahidi wa Uhud. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anasema ya kwamba lau kuntu min ashabil jabal, laiti ningekuwa miongoni mwa wale watu wa mlima, yaani nami pia siku ile ningeuawa shahidi. Vivyo hivyo Hadhrat Saad ibn Abi Waqas alipokuwa akienda Ghaba, kijiji kimoja kilichokuwa kaskazini magharibi mwa Madina, kwa ajili ya kukagua mali zake, alikuwa akizuru makaburi ya mashahidi wa Uhud na alikuwa akitoa salamu mara tatu. Kisha alikuwa akiwageukia wenzake na kusema, je, hamtawasalimia wale watakaowajibuni? Yeyote atakayewasalimia hao siku ya Kiyama watatoa jibu la salamu yake. Siku moja Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita karibu na kaburi la Hadhrat Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu, basi akasimama kidogo, akafanya maombi na kusoma aya ifuatayo: minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alaihim faminhum man qadha nahbahu wa minhum man yantadhiru wa ma badalu tabdila. Sura Al-Ahzab aya ya 24. Yaani wapo watu miongoni mwa waaminio waliotimiza ahadi walioahidiana na Allah, hivyo baadhi yao wamekwishamaliza nadhiri zao na wako miongoni mwao wanaoongojea, wala hawakubadilika hata kidogo. Kisha alikuwa akisema, mimi nashuhudia ya kwamba huyu siku ya Kiyama atakuwa miongoni mwa mashahidi mbele ya Allah. Ninyi muwe mnatembelea, muwe mnawasalia. Na hapa kwa yule ambaye uhai wangu uko mikononi mwake, yeyote atakayewasalia hadi siku ya Kiyama nao watamjibu. Masahaba wa Mtume mtukufu Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakija hapa wakiwaombea na kuwasalia. Dada yake Hadhrat Sahal bin Qais radhiallahu anhu, Hadhrat Sukhta na Hadhrat Umra radhiallahu anhu pia walimuamini Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam na walifanya baiati naye. Sahaba anayefuata ni Hadhrat Abdullah bin Umair al-Ashja'i anayetokana na kabila la Banu Duhman waliokuwa na uhusiano mkubwa na Maansar. Yeye akiambatana na nduguye Hadhrat Kharija radhiallahu anhu alishiriki katika vita vya Badr, pia alishiriki vita vya Uhud. Jina la mkewe lilikuwa ni Hadhrat Ummi Thabit binti Haritha aliyemwamini mtukufu Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hadhrat Abdullah bin Humayr alikuwa miongoni mwa masahaba wachache ambao katika vita vya Uhud waliendelea kusimama kidete pamoja na Hadhrat Abdullah bin Jubair, wakati ambapo masahaba wengine kwa kuona dalili za ushindi wakiwa na lengo la kukutana na kundi la Waislamu wengine wakaanza kushuka kutoka mlimani. Hadhrat Abdullah bin Humayr alisimama ili awanasihi. Kwanza kabisa alimhimidia Allah, kisha akawasihi juu ya kumtii Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, lakini hawakujali, wakateremka kutoka mlimani. Hivyo masahaba walioendelea kubaki na Hadhrat Abdullah bin Jubair radhiallahu anhu kwenye mlima hawakuzidi 10. Katika muda huu Khalid bin Walid na Ikrima ibn Abu Jahal, wakati bado hawajasilimu, wakiwa ni bado ni makafiri, walipoona mlima hauna watu, wakawashambulia masahaba wachache waliokuwa wamebaki huko. Kundi hili la wachache liliendelea kurusha mishare hadi pale maadui walipowafikia, na kwa muda mfupi wakawaua wote. Maelezo ya ziada ya tukio hili la Uhud yameandikwa na Hadhrati Mirza Bashir Ahmad katika kitabu chake cha Siratu Khataman Nabiyin, ya kwamba Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam akiutegemea sana msaada wa Allah alisonga mbele na kuweka kambi karibu na Uhudi, na akiwa ameuweka mlima wa Uhudi nyuma ya Waislamu na mji wa Madina kuwa mbele, na hivyo kwa upande wa nyuma akawa amelisalimisha jeshi lake. Katika mlima uliokuwa nyuma yao kulikuwa na kijisehemu fulani ambapo Waislamu walikuwa katika hatari ya kushambuliwa. Utaratibu alioupanga Mtume sallallahu alaihi wasallam juu ya ulinzi wa eneo hilo ulikuwa ni huu ya kwamba aliwateua masahaba 50 wenye uwezo mkubwa wa kurusha mishale chini ya usimamizi wa Hadhrat Abdullah bin Jubair, na akawasisitiza mno akisema ya kuwa hata iweje wasiiache kamwe sehemu ile, waendelee kuwarushia mishale maadui. Mtume sallallahu alaihi wasallam alionyesha umuhimu mkubwa juu ya ulinzi wa sehemu hii kiasi hiki ya kwamba alimwambia Abdullah bin Jubair kwa msisitizo mkubwa mno, mara kwa mara alimwambia kwamba tazama, sehemu hii isiachwe bila ya ulinzi. Hata kama mtaona ya kwamba tumepata ushindi na maadui wameshindwa vibaya na wameanza kukimbia, hata katika hali hii msiache sehemu hiyo. Na hata kama mtaona Waislamu wameshindwa na maadui wametudhibiti, pia msipaache mahala hapa. Katika riwaya moja maneno yafuatayo yameelezwa: endapo mtaona kuwa ndege wameanza kutafuna mizoga yetu, hata hivyo msipaache mahala hapa mpaka mpate amri ya kuiacha sehemu hiyo. Hivyo kwa kuimarisha ulinzi wa sehemu hiyo iliyo nyuma yake, alipanga safu ya jeshi la Waislamu na akawateua maamiri mbalimbali katika makundi tofauti. Pindi kundi la Abdullah bin Jubair lilipoona kwamba ushindi umepatikana, basi wakamwambia amiri wao kwamba ushindi umekwisha patikana tayari na Waislamu wameanza kukusanya ngawira.
Hivyo turuhusu ili nasi pia tukajumuike na jeshi. Abdullah aliwakataza sana na kuwakumbusha juu ya mwongozo uliotolewa na mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini wao kutokana na furaha ya kupata ushindi wakaghafilika, na hivyo hawakuweza kujizuia, wakateremka wakasema kwamba mradi wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ulikuwa ni huu ya kwamba mlima usiachwe wazi mpaka muwe mmejiridhisha kabisa ya kwamba kwa kuwa sasa ushindi umekushapatikana, na kwa maana hiyo, kwa kuwa ushindi umepatikana, hakuna lawama yoyote tukiondoka, na hakuna aliyebaki kule kwa ajili ya kulinda mlima ule isipokuwa Abdullah ibn Jubair na wenzake watano au saba. Jicho la Khalid bin Walid liliutazama mlima ule kwa mbali, ndipo likaukuta uwanja usio na nguvu. Hapo kwa haraka haraka akawakusanya wanajeshi wake kuelekea kwenye mlima ule, na huko nyuma yake Ikrama ibn Abu Jahl pia akawakusanya jeshi lake lililobaki na kumfuata kwa haraka. Makundi haya mawili yakawaua Waislamu, Abdullah ibn Jubair na wenzake wachache, na wakaanza kulishambulia jeshi la Waislamu kutoka kwa nyuma yao. Kumbukumbu zifuatazo ni za Hadhrat Ubaid bin Aus Ansari radhiyallahu anhu. Baba yake ni Aus ibn Malik. Hadhrat Ubaid bin Aus alishiriki katika vita vya Badri, naye katika vita hilo hivyo alimteka Hadhrat Aqil ibn Abu Talib. Pia inasemekana kuwa aliwateka Hadhrat Abbas na Hadhrat Naufal radhiallahu anhum. Alipokuwa amewafunga watumwa hao kwa kamba na kuwahudhurisha mbele ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, yaani kwa yakini katika jambo hili malaika mtakatifu amekusaidia. Kwa msingi huu mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alimpatia lakabu ya Muqarrin, yaani mfunga minyororo. Katika riwaya nyingine imeelezwa kuwa katika vita vya Badri aliyemteka Hadhrat Abbas alikuwa ni Hadhrat Abu Yasir Ka'b bin Amr. Hadhrat Ubaid bin Aus alimuoa Hadhrat Umaima binti Annuman. Hadhrat Umaima radhiallahu anha pia alimuamini mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maelezo yatakayobainishwa hapa mbele ni ya Hadhrat Abdullah ibn Jubair radhiallahu anhu, ambaye kumbukumbu zake zimekwisha elezwa pamoja na sahaba mwingine. Yeye ni miongoni mwa wale masahaba 70 walioshiriki katika Baiatul Aqaba Thania. Pia alishiriki katika vita vya Badri na Uhud, na katika vita vya Uhud aliuawa akawa shahidi. Hadhrat Abul As aliyekuwa mume wa binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alishiriki katika vita vya Badri akiwa upande wa washirikina, na Hadhrat Abdullah ibn Jubair radhiallahu anhu ndiye aliyemteka. Hadhrat Mirza Bashir Ahmad anaeleza jambo hili kwa kuandika katika kitabu chake cha Sirat Khataman Nabiyin kwamba mkwe wa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam Abul As pia alikuwa miongoni mwa mateka wa Badri kwa ajili ya kumlipia fidia mkewe, yaani binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam Bi Zainab radhiallahu anha, ambaye bado alikuwapo mjini Maka. Alituma baadhi ya vitu. Humo mlikuwa na mkufu wake mmoja. Mkufu huo ulikuwa umetolewa na Hadhrat Khadija radhiallahu anha wakati wa harusi yake. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipouona mkufu ule, basi kumbukumbu za marehemu Khadija zikafufuka moyoni mwake, machozi yakamtiririka. Naye akawaambia masahaba, endapo mtakubali mumrudishie Zainabu mali yake. Masahaba wa Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam bila shaka walikuwa wakisubiri ishara tu. Mara moja mali ya Zainabu ikarudishwa, na Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam pamoja na kulipa kiasi kile akaweka sharti ya kwamba Abul As akifika Maka basi amtume Zainab Madina, na hivyo roho moja ya muumini ikajiokoa kutoka nyumba ya kafiri. Baada ya muda fulani Abul As pia alisilimu na kuhamia Madina, na kwa hivi mume na mke wakakutana tena. Katika vita vya Uhud, Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alimteua Abdullah bin Jubair radhiallahu anhu kuwa msimamizi wa kundi la wale warusha mishale wapatao 50 aliyokuwa amewaandaa kwa ajili ya kuulinda mlima uliokuwa nyuma ya Waislamu. Maelezo mengine yameshabainisha katika tukio la Abdullah bin Jubair radhiallahu anhu kwamba kuna mengine yafuatayo yaliyoandikwa na Hadhrat Mirza Bashir Ahmad kwamba Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam akitegemea nusura ya Allah alisonga mbele na kupiga kambi karibu na mlima wa Uhud, akitumia mbinu ya kuweka mlima huu nyuma ya Waislamu Madina, na Madina ikawa mbele, kwamba Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam akitegemea nusura ya Allah Alisonga mbele na kupiga kambi karibu na mlima wa Uhud, akitumia mbinu ya kuweka mlima wa Uhud nyuma ya Waislamu na Madina ikawa mbele yao, na hivyo kuhakikisha kuwa upande wa nyuma wa jeshi uko salama. Alipanga utaratibu huo ya kwamba chini ya usimamizi wa Abdullah bin Jubair akawateua warusha mishale wapatao 50 na kuwasisitiza kwamba kwa vyovyote iwavyo wasipaache mahala hapa na waendelee kuwarushia mishale maadui. Kama ilivyoelezwa awali ya kuwa mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na fikra ya kulinda mlima ule kiasi hiki ya kwamba alimwambia Abdullah bin Jubair mara kwa mara, tazama muda wote mlima huu usiachwe bila ya ulinzi, hata kama ushindi umepatikana, na kwa kushindwa maadui waanze kukimbia. Hata hivyo hamtakiwi kupaacha mahala hapa, na hata muone ya kwamba Waislamu wameshindwa na maadui wametudhibiti, pia msiache sehemu hii. Hadhrat Bura bin Azib radhiallahu anhu anasimulia, siku ya vita vya Uhud, Mtume sallallahu alaihi wasallam alimteua Abdullah ibn Jubair kuwa msimamizi wa kundi la wanajeshi. Hao walikuwa ni watu 50, na kuambia kwamba kamwe wasiache sehemu hii, hata kama mtaona kuwa ndege wanatushambulia. Muwe hivyo hivyo, bakini pale pale hadi nitakapowaiteni. Na hata kama mtatuona katika hali hii ya kwamba sisi tumeshindwa, na hata kama mtatuona katika hali hii ya kwamba sisi tumeshinda na tumewamaliza kabisa makafiri, hata hivyo msitoke mpaka niwe nimewaiteni. Hivyo Waislamu waliwashinda na kuwakimbiza maadui. Hadhrat Bura anasema, na hapa kwa jina la Allah, niliwaona wanawake washirikina wakikimbia huku wakikunja nguo zao, vikuku na miundi yao ilikuwa ikionekana. Wanajeshi wa Abdullah bin Jubair kwa kuona hali hii wakasema, jamani, twendeni tukakusanye ngawira, wenzetu wameshinda tayari, mnasubiri nini hasasa? Hadhrat Abdullah bin Jubair akawajibu, je, mmesahau agizo la Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam? Lakini watu wale walikuwa wamekwisha amua kupaacha mahala pale, hivyo wakamjibu, wallahi tutawafikia wenzetu na tutapata ngawira, kwani wao wanakusanya ngawira, hivyo nasi tutashirikiana nao. Walipofika huko nyuso zao zikageuzwa, nao wakarudi katika hali ya kushindwa. Maadui wakawashambulia tena na ushindi ukabadilishwa kuwa ndio kushindwa kwao. Hadhrat Bura anaandika, hili ni tukio lile ambalo kwalo Allah anasema, warasulu yad'ukum fi ukhrakum, ile hali mtume alikuwa akiwaiteni kutoka katika kikosi chenu kingine. Ni aya ya 154 katika Surat Al Imran. Watu waliobaki pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa 12 tu, na wenzetu wapatao 70 wakauawa na makafiri. Katika vita vya Badri, mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake walikuwa wamewatia washirikina hasara ya watu 140, yaani 70 walikamatwa na 70 wakauawa. Abu Sufyan katika vita vya Uhud alisema kwa sauti ya juu sana mara tatu ya kwamba, je, miongoni mwenu Muhammad yupo? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawakataza masahaba kumjibu. Kushindwa kwa makafiri kulibadilishwa na kuwa ushindi wao. Nao walipowashambulia mara ya pili waliwamaliza wale Waislamu wa mlima. Ndipo walipouliza, je, Muhammad yupo kati yenu? Mtume akawazuia masahaba wasimjibu chochote. Kisha akauliza mara tatu kwa sauti ya juu kwamba, je, miongoni mwa watu mwana wa Abu Quhafa yupo? Yani Hadhrat Abubakar radhiallahu anhu. Kisha akauliza tena, je, miongoni mwa hao mwana wa Khattab yupo? Yani akauliza kuhusu habari ya Hadhrat Umar. Kisha akarejea kwa watu wake na kila walipoulizwa kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazuia wasijibu lolote. Kisha akawarejea watu wake huyo Abu Sufyan na kuambia hawa wote wameuawa bwana. Hao watatu ndio walikuwa viongozi wao na wameshauawa. Hapo Hadhrat Umar hakuweza kujizuia, akasema, adui wa Allah, wallahi umeongopa. Watu uliowataja wote wako hai. Jambo unalolichukia bado lina mambo mengi dhidi yako. Abu Sufyan akasema, vita hii ni kisasi cha vita vya Badri bwana, na vita ni mfano wa chombo. Mara hii anashinda mmoja na mara ya pili ushindi ni wa mwingine. Ninyi mtawaona baadhi ya wafu wenu ambao pua na masikio vyao vitakuwa vimekatwa, yani watakuwa wamefanyiwa kitu kinachoitwa muthla. Akasema, mimi sikutoa amri ya kufanya hivyo, wala sikujisikia vibaya walivyokuwa wakikatwakatwa. Kisha akaanza kusoma maneno yafuatayo: ulu hubul, ulu hubul, yani Hubul abarikiwe, Hubul abarikiwe. Ili Hubul ni moja ya masanamu yao.
Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, je, hivi amumjibu sasa hivi? Masahaba wakauliza, ewe Mtume wa Allah, tuseme nini katika kumjibu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, semeni Allahu huwa azza wa jalla, yani Allah ndiye juu, ndiye aliye juu, ndiye mwenye shani kuu. Kisha Abu Sufiani akasema ya kwamba Uza ndiye sanamu yao. Anasema nyie hamna Uza. Mtume sallallahu alaihi wasallam kusikia haya akasema kwamba je, nalo hamumjibu? Hadhrat Baraa bin Azib radhiallahu anhu anasema ya kwamba masahaba wakamuuliza tena, ya Rasulullah, tuseme nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akajibu, semeni Allahu huwa maulana wa maulakum, yani Allah ndiye mlinzi wetu. Hadhrat Baraa bin Azib anasema kwamba masahaba wakasema, ewe Mtume wa Allah, tuseme nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, semeni Allahu huwa maulana wala maula lakum, yani Allah ndiye mlinzi wetu na hakuna mlinzi kwa ajili yenu. Hadhrat Muslih Maud radhiallahu anhu pia ametoa maelezo marefu juu ya tukio hili. Ameeleza kuhusu vita vya Uhud. Hudhur anasema kwamba masahaba wale waliokuwa wamekusanyika pembezoni mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kutokana na mashambulio la makafiri walisukumwa nyuma, wakakusanyika tena na kuchukua mwili wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na sahaba mmoja aitwaye Ubaida bin Al-Jarrah radhiallahu anhu kwa kutumia meno yake akaung'oa msumari uliokuwa kichwani mwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwa tendo hilo meno yake mawili yakavunjika. Baada ya muda mfupi Mtume sallallahu alaihi wasallam alizinduka na masahaba wakawatangazia Waislamu wote wakusanyike. Wanajeshi waliotawanyika wakaanza kujumuika na Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaongoza kwenda mlimani. Wakati jeshi lililokuwa limebaki liliposimama kwenye mlima, Abu Sufiani akawaita kwa sauti ya juu akisema kwamba sisi tumemuua Muhammad. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumjibu Abu Sufiani, na alifanya hivyo ili maadui wasije kuelewa hali halisi na kuanza kushambulia tena, kwa kuwa Waislamu waliokuwa bado dhaifu walikuwa wamejeruhiwa wengi wao na wengine wameuawa, kwa hivyo wasije kushambuliwa mara ya pili. Abu Sufiani alipokosa kujibiwa na lolote na jeshi la Kiislamu, basi akaamini kwamba wazo lake la kwamba Muhammad ameuawa ni sahihi. Hapo akasema kwa sauti ya juu kwamba pia tumemuua Abu Bakar. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaka Abu Bakar kutojibu. Kisha Abu Sufiani akanena, nasi tumemuua vile vile Umar. Ndipo Umar aliyekuwa na jazba sana akapenda kusema kwamba sisi kwa fadhila za Allah tuko salama na tuko tayari kupigana nanyi, lakini Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alimkataza kwamba asiwaingize Waislamu katika mashaka. Alimwambia kaa kimya. Hivyo makafiri wakapata imani kwamba wamewaua, wamemuua mwanzilishi wa Islamu pamoja na wasaidizi wake. Hapo Abu Sufiani akarudi kwa wenzake, wakaanza kupiga takbira, ulu Hubul, ulu Hubul, atukuzwe sanamu letu tukufu Hubul, ambaye leo amemaliza Uislamu. Hadhrat Muslih Maudi radhiallahu anhu anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambaye pamoja na kutangazwa kifo chake na vifo vya Abubakari na Umar, aliwaamuru wanyamaze ili Waislamu waliojeruhiwa wasije kushambuliwa tena na jeshi la makafiri na kupelekea kuuawa kwa Waislamu wachache waliobaki. Lakini pale suala la heshima ya Allah lilipoibuka na takbira ya kishirikina kupigwa uwanjani, roho yake ilikosa utulivu, naye kwa jazba kubwa mno akawaambia Waislamu waseme kwamba nanyi kwa nini hamtoi majibu? Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, tuseme nini? Akawaambia, semeni Allahu huwa ala wajalla, Allahu ala wajalla. Ninyi mnasema uongo kwamba shani anayo Hubul, shani imekuwa juu ya Hubul, ila hali Allah asiye na mshirika ndiye mwenye heshima na shani yake iko juu. Na hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akafichua taarifa ya uhai wake kwa maadui kwa sababu tu ya heshima ya Allah kuchezelewa. Muslih Maudi anasema athari ya jibu hili kali lenye nguvu iliwaathiri vilivyo makafiri, kiasi kwamba kutokana na jawabu hili matarajio yao yakapotea. Na ingawaje wakati ule Waislamu majeruhi waliosimama mbele yao walikuwa wachache mno, ambao kwa kuwashambulia mara moja wangeweza kuwaua, lakini waliposikia takbira hii ya Allah huwa ala wajalla, Allahu huwa ala wajalla, bila shaka na jazba ile walioiona hawakupata ujasiri wa kushambulia tena. Walisherekea tu ule ushindi wao walioupata, wakarejea Maka.
Hadhrat Muslih Maud akieleza maelezo ya aya fulani, akitoa maelezo ya aya fulani, anasema basi wajihadhari wale wanaokaidi amri ya mtume huyu, yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, usije ukawapata msiba au ikawafika adhabu iumizayo. Tazameni, Muslih Maud anasema kwamba angalieni katika vita vya Uhud, kutokana na kukaidi kwao amri, jeshi la Kiislamu lilipata hasara kiasi gani. Mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwateua askari 50 kwa ajili ya kuulinda mlima, na mlima huo ulikuwa na umuhimu wa kipekee kiasi cha kumwita kiongozi wao Abdullah bin Jubair na kumwambia kwamba hata kama tungeuawa au tungeshinda, kamwe msiache mlima huu. Lakini makafiri waliposhindwa na Waislamu kuanza kuwakimbiza wale askari waliowekwa kwenye mlima ule, wakamwambia kiongozi wao kwamba sasa ushindi umepatikana, hivyo kukaa kwetu hapa ni kazi bure, tunaomba ruhusa ili nasi tupate thawabu ya kushiriki katika jihadi. Kiongozi wao aliwatafadhalisha kutokaidi amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwamba mlima huu hata kama tukishinda tusiuache, mlima huu hata kama tukishindwa tusiuache, hivyo siwezi kuwaruhusuni. Wao wakasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumaanisha hivyo, kwamba eti hata kama ushindi utapatikana tubaki hapa hapa. Hapana, bali ule ulikuwa msisitizo tu. Hivyo kwa kuwa ushindi umepatikana, hatuna kazi hapa. Kwa hiyo wakaitanguliza rai yao juu ya amri ya Mtume mtukufu wa Allah sallallahu alaihi wasallam. Wakaliacha eneo la mlima isipokuwa kiongozi wao na askari wachache tu. Jeshi la makafiri lilipokuwa likielekea Maka, ghafla Khalid bin Walid akatazama nyuma na kuona mlima ule ukiwa bila ulinzi, naye akamwita Amr bin al-As na kumwambia, tazama, tuna nafasi nzuri sana, njoo tuwashambulie. Hivyo viongozi wote wawili wakakusanya makundi yao na kupambana na Waislamu, wakapanda mlimani. Waislamu wachache waliobaki huko hawakuwa na uwezo wa kupambana na maadui hawa, waliwakata vipande vipande na kulishambulia jeshi la Kiislamu kutoka nyuma. Shambulio hili la makafiri lilitokea ghafla sana kiasi kwamba Waislamu waliotawanyika kusherekea ushindi hawakuweza kusimama mbele yao isipokuwa masahaba wachache waliomzunguka Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa haraka, nao hawakuzidi 20. Wachache hao wangewezaje kupambana kwa muda mrefu? Hatimaye jeshi la Waislamu likarudishwa nyuma, na kutokana na shambulio hilo Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam akabaki katika uwanja wa vita akiwa peke yake. Katika hali hiyo, jiwe moja likagonga kofia yake ya chuma na kuifanya misumari ya kofia ile imchome kichwani, naye akaanguka kwenye mojawapo ya mashimo ambayo makafiri waliyachimba kwa lengo la kulihatarisha jeshi la Islamu. Ni mashimo waliokuwa wakiyachimba, halafu juu wanapanga majani ili Waislamu wakija watumbukie mle. Baada ya hayo, masahaba wengine wakauawa shahidi na maiti zao zikadondoka juu ya mwili wa Mtume mtakatifu sallallahu alaihi wasallam, na uvumi ukasambazwa kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufa shahidi. Lakini masahaba kutokana na shambulio la makafiri walikuwa wamerudishwa nyuma. Makafiri waliporudi nyuma kidogo, basi wakamzunguka tena Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingine na kumtoa nje ya shimo. Baada ya muda mfupi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akapata fahamu, akawaita Waislamu kutoka pande zote za uwanja ili wajumuike tena, naye akawaongoza kuelekea mlimani. Sababu ya kushindwa kwa jeshi la Kiislamu kwa kiasi hiki, licha ya kupata ushindi juu ya makafiri katika hali ya ujumla, ilikuwa ni hii ya kwamba miongoni mwa askari wale walikaidi amri ya Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Badala ya kutii amri yake wakatanguliza rai yao. Endapo watu wangemtii Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mshipa wa damu unavyotii moyo, iwapo wangeelewa kwamba kuitii amri moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo muhimu hata ikibidi kwa dunia nzima kutoa nafsi zao, endapo wao kwa kutii amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wasingefuata rai yao, na kwa hivyo wasingeacha mlima ule ambao walisimamishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mwongozo huu ya kwamba hata kama tukishinda au tukiuawa hamtakiwi kuiacha sehemu hii, basi maadui wasingeweza kupata nafasi ya kuwashambulia Waislamu kwa mara ya pili, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake wasingepata hasara kubwa kiasi kile. Muslih Maud anasema Allah amewaelekeza Waislamu kwenye aya hii ya kwamba wale watu wasiozifuata amri za mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam kikamilifu na wanaotanguliza rai zao juu ya amri zake wanapaswa kuwa na hofu ya kuwa matokeo yake yasije kuwaletea msiba mkubwa au iwafike adhabu iumizayo. Yaani imebainishwa hapa kwamba ikiwa mnataka ufaulu, basi kazi yenu iwe hii ya kwamba simameni kwa ishara ya mkono na kaeni kwa ishara ya mkono. Kama roho hii itabaki, basi Waislamu watabaki. Na siku ambapo hali hii itafutika, siku hiyo hiyo Uislamu utabaki, lakini mkono wa Mungu utawaangamiza wale watakaomkaidi Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam. Hudhur anasema leo tunaona kuwa Waislamu ndio wenye hali hii. Msaada wa Allah umewatoka kwa mujibu wa amri ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kwamba muaminini Masihi na Mahdi atakayewajieni, mfikishieni salamu zangu na mumpokee akiwa hakimu mwadilifu. Lakini sasa watu hawa wameanza kuzitolea maelekezo amri za mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tazameni matokeo yake. Hapa kuna somo kwa wanajumuiya, kuna tahadhari inayotakiwa baada ya kumkubali Masihi aliyeahidiwa. Kuonyesha utii kikamilifu ndiyo dhamana ya mafanikio ya ushindi wote. Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kujitazama hali yake ya kwamba je, ni kwa kiasi gani anazingatia viwango vya utii. Hapo awali ilielezwa kuwa Ikrama ibn Abu Jahl alikuwa pamoja na Abu Sufyan. Katika sehemu nyingine Hadhrat Muslih Maud ameeleza kuhusu sahaba mwingine aitwaye Amr bin al-As kuwa ndiye aliyekuwa akiushambulia mlima ule. Katika riwaya zingine yapo majina mengine pia. Kuhusiana na hili, idara ya utafiti imefanya utafiti zaidi, na hivyo sawa na utafiti wao katika vitabu vya sira, Ikrama ndiye aliyetajwa pamoja na Khalid bin Walid. Pia imebainishwa kuwa wale wanajeshi wenye farasi waliokabidhiwa na washirikina, mmoja wao alikuwa ni Amru ibn al-As. Kuhusu habari hii wanasema kuwa Khalid bin Walid alipouona mlima ukiwa bila ulinzi, alishambulia pamoja na wale wapanda farasi, na Ikrama ibn Abu Jahal ndiye aliyemfuata. Hivyo tukitazama mambo haya matatu kwa pamoja, basi jambo lililoelezwa na Hadhrat Muslih Maud na lingine lielezwalo kwenye vitabu vya historia yanaweza kupatana, kwa kuwa msimamizi wa washirikina wapanda farasi alikuwa ni Amru bin al-As, hivyo lazima alikuwa pamoja nao. Yaani Khalid bin Walid, Ikrama na Amru bin al-As wote watatu walikuwa pamoja, na kwa mtazamo huu riwaya hii inabaki kuwa sahihi bila ya upingamizi wowote. Tukio la kuuawa kwa Hadhrat Abdullah bin Jubair lilitokea hivi. Wakati Khalid bin Walid na Ikrama ibn Abu Jahal waliposhambulia, Hadhrat Abdullah bin Jubair aliwarushia mishale hadi pale mishale yake ikaisha. Kisha akapigana nao kwa mikuki hadi mkuki wake ukavunjika. Kisha akapigana nao kwa upanga mpaka pale alipouawa shahidi. Ikrama ibn Abu Jahal ndiye aliyemuua. Pale alipoanguka, maadui waliusukuma mwili wake na kuikata maiti yake vipande vipande. Wakaupasua mwili wake kwa mkuki hadi utumbo wake ukatoka nje. Hadhrat Khawath bin Jubair anaeleza kuwa Hadhrat Abdullah ibn Jubair radhiallahu anhu alipokabiliana na hali ile, basi Waislamu wakafika huko, nami pia nilikuwa pamoja nao. Anasema mimi nilicheka pale ambapo hakuna aliyeweza kucheka, na nilisinzia pale ambapo hakuna aliyesinzia, na nikawa bakhili pale ambapo hakuna aliyeweza kufanya ubakhili. Katika hali ile mtu hawezi kutenda mambo haya matatu. Akaulizwa kwa sababu gani alifanya hivyo. Hadhrat Khawath anajibu, mimi nilishika mkono wa Hadhrat Abdullah bin Jubair na Abu Hanna akashika miguu ya Abdullah bin Jubair, tukambeba, nami nikamfunga majeraha yake kwa kilemba changu. Wakati tulipokuwa tumembeba, washirikina walikuwa pembeni, kilemba changu kikafunguka na kudondoka chini, yani utumbo wake ule ukatoka ukadondoka nje. Mwenzangu akashtuka kwa kudhani kwamba labda adui yupo karibu, akaanza kutazama nyuma. Hapo nikaanza kucheka. Kisha mtu mmoja akasogea mbele na mkuki wake na kuleta karibu ya shingo langu, nami nikapata usingizi ghafla na mkuki ule ukatoweka. Nilipoanza kuchimba kaburi, nilikuwa na upinde wangu. Sehemu ile ilikuwa ngumu sana, hivyo tukateremka bondeni. Nami nilipoanza kuchimba kaburi nilikuwa na upinde wangu. Sehemu ile ilikuwa ngumu sana, hivyo tukateremka bondeni, nami kwa kutumia kona ya upinde wangu nikachimba kaburi lile. Upinde ule ulikuwa umefungwa kwa kamba. Nikasema ya kwamba sitaharibu kamba yangu, nikaufungua na kwa kutumia ncha ya upinde ule nikachimba kaburi na kumzika humo Hadhrat Abdullah bin Jubair. Mwenyezi Mungu kama alivyowajalia Hadhrat Abdullah bin Jubair na wenzake wawe watu wenye kuelewa amri ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuitii, nasi pia atujalie ili tuwe wenye kuelewa na kuitii kikamilifu Amri ya mtukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tuendelee kuwa warithi wa fadhila zake.
अल्लाह ताला ने जिस तरह हज़रत अब्दुल्ला बिन जुबैर उनके साथियों को वफ़ा के साथ और हुक्म की रूह को समझने वाला बनाया था, हमें भी तौफ़ीक दे कि हम अल्लाह ताला के से इसी तरह हुक्म को समझने वाले और कामिल इताअत करने वाले हों और इस तरह हमेशा अल्लाह ताला के फ़ज़लों के वारिस बनते चले जाएँ।
अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अनफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु। व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाहि रहिमकुमुल्लाह, इन्नल्लाह यअमुरु बिल अदलि वल ihsan व ईताइ ज़िल कुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़yi यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि अकबर।